Na hii ni Vunja Ukimya TV kwa habari zetu mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ketie mahali pa juu palipoinuka, patakatifu pa patakatifu. Sante kwa ajili ya saa hii nzuri, sante kwa ajili ya muda huu wenye nguvu ambao Bwana umetupa, na siku hii nzuri mpya ya siku yetu ya tatu ya maombi ya kongamano la maombi ya utele na kuzidishiwa. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunakushangilia. Pokea heshima, utukufu na azama vina wewe Mungu wetu. Sante kwa kutajidhihirisha. Sema na watu wako, zungumza na kundi lako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni siku yetu ya tatu ya kongamano letu la maombi. Tunaendelea na maombi ya siku 7. Nikukaribishe rafiki, nikukaribishe ndugu, nikukaribishe jamaa, nikukaribishe mpendwa wangu. Karibu, karibu sana. Yesu tuliye naye ni nguvu yetu. Yesu ni msaada wetu. Yesu ni amani yetu. Yesu ni ngao na kigao chetu. Niseme neno moja tu kwamba Mungu awabariki watumishi wa Mungu mliotangulia siku ya kwanza na ya pili, lakini sasa tunaendelea. Leo ni siku yetu ya tatu. Biblia inaniambia ninajifunza kitu kwamba siku ya tatu ni ukamilifu wa utatu wa Mungu. Kwa hiyo leo tuna siku yetu ya tatu. Nguvu ya Mungu ipo ni kubwa na Roho Mtakatifu yupo kwa ukubwa. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu. Lakini nikukaribishe kwenye East Africa Vunja Ukimya. Karibu mpendo wangu unayenisikia. Karibu, Yesu anakupenda. Wewe utakayenisikia popote East Africa au nje ya East Africa, naomba uweze kukutana na Mungu na Mungu akuhudumie leo. Iwe siku yako ya tofauti sana na iwe ni siku yenye baraka mno. Na kuombea kwa Mungu utunzwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na siku yetu ya tatu. Ni kwa unyenyekevu mkubwa na kwa utii mkubwa na kwa hofu ya Mungu niseme namshukuru Mungu kwa neema hii na kibali hiki ambacho nimekipata leo kwa ajili ya kusema na watu wa Mungu. Mungu awabariki sana mnaonisikiliza. Mungu awainue mno. Pekee nimshukuru sana mtumishi wa Mungu na kiongozi wetu na mkurugenzi wetu mpakwa mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu Daniel MC Tolo kwa jina lingine anafahamika, lakini ni mchungaji na ni mtumishi wa Mungu. Basi nikushukuru kwa kuwa Mungu amekupa neema hii ya kuliongoza hili kundi, lakini pia kuninyoshea kidole niweze kusimama na kuhudumia watu wa Mungu ambao wamenunuliwa kwa damu ya thamani mno. Natambua kwamba kuna watu wengi wenye karama na vipawa ambao ungewapa watumike, lakini umeona ni mimi kwa zamu hii nisimame niseme neno. Basi Mungu akubariki kiongozi wangu, Mungu akutunze. Asante. Naomba niendelee washukuru washirika wenzangu wote wa East Africa, Kenya, Congo, South Africa, Tanzania. Oh, Watanzania wenzangu mbarikiwe na Bwana. Wa Uganda wenzangu, wa kila mtu Mnyarwanda, wa Kenya, wa Congo, yani wa Msumbiji, wa Burundi, wote ninawakaribisha katika East Africa na ninaomba Mungu awatunze sana. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisiwe na maneno mengi. Naitwa Esther, mtumishi wa Mungu. Basi somo letu linasema nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ni nguvu inayojidharisha yenyewe kwa kuomba. Ni nguvu inayojitegemea. Ni nguvu ambayo haingiliani na kitu chochote. Nataka niseme neno moja kwa ufupi tu. Maombi ni nini? Maombi ni njia moja tu ambayo tumepewa kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu wetu au kuzungumza na Mungu. Ni njia ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Ni njia ya mawasiliano kati ya pande mbili, kati ya wanadamu na Mungu. Lakini hakuna maombi ni njia pekee ambayo unaweza kumweleza mahitaji yako Mungu. Hakuna mahali pengine tunapoweza kumweleza Mungu mahitaji yetu zaidi ya mahali pa maombi. Niseme Mungu akubariki sana kiongozi, kwa kumeona siku hizi 7 ziwe ni siku za kusema na Mungu, kumweleza Mungu shida zetu. Lakini nina neno moja, huwezi ukapokea utele wa baraka kama hujamweleza Mungu. Huwezi ukapokea utele wa mafanikio kama hujazungumza na Mungu. Unapotaka mafanikio ya kiroho, ya kimwili, lazima uombe, lazima umwambie Mungu. Kwa hiyo utele wowote, kongamano hili la maombi la siku 7 ni kongamano la utele. Nataka nikwambie, utele wowote unakuja baada ya kuomba, unakuja baada ya neema ya Mungu kuwa juu yako. Huwezi kuipokea neema ya Mungu usipoomba. Kwa hiyo njia pekee ya kumwambia Mungu upate utele, ya kumwambia Mungu inuliwe, ya kumwambia Mungu akutembelee na akuguse ni njia ya maombi. Tuna njia nyingi za kwenda Mbeya.
Tuna njia nyingi za kwenda Kenya, tuna njia nyingi za kwenda Mwanza. Mtu anaweza akapanda ndege akafika Mwanza, anaweza akapanda treni akafika Mwanza, anaweza akapanda IT akafika Mwanza, anaweza akapanda basi akafika Mwanza, na anaweza akaenda na private car akafika Mwanza. Lakini si mbele za Mungu, si kwa Mungu wetu. Kwa Mungu hatuna njia ya mkato, hatuna njia ya ziada. Kuhubiri hakuwezi kusema na Mungu, unasema na watu. Kuimba hauwezi kusema na Mungu, na wahudumia watu. Kwa hiyo kumbe njia pekee ya kuzungumza na kumwendea Mungu ni njia ya maombi. Na kwa nini Mungu anasema tuombe? Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kumbe njia pekee ya kuomba tupewe utele, ya kuomba tuzidishiwe, ya kutaka tuinuliwe, ya kutaka maisha yetu yakae sawa, ni lazima tuombe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Ninasema na mtu hapa kwamba huwezi kupenya, huwezi kupokea baraka bila kuomba. Tumefika mahali tumekuwa watu wa kutamani mafanikio, kutamani kuwa na kibali cha uimbaji, kutamani kuona nyimbo zako zinahiti, lakini tumesahau kwamba nyimbo kuhiti zinatengenezwa kwenye maombi. Huduma kupata kibali inatengenezwa kwenye maombi. Biashara yako kuwa nzuri inatengenezwa kwenye maombi. Hakuna kitu kilichoibuka tu kikatokea. Haleluya! Kila kitu lazima kitengenezwe kwanza, ndipo kije kitokee baadaye. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafasi ya maombi, unapomtaka Mungu na maombi, unapomng'ang'ania Mungu kwenye maombi, hiyo ndiyo ajenda ya kutengeneza utele wako. Huwezi kutengeneza baraka, huwezi kutengeneza kibali kama huna muda wa kukaa na Mungu, huna muda wa kumweleza Mungu, huna muda wa kuomba. Niseme hizi siku 7 za maombi ni siku ambazo Bwana anaenda kutokea watu watakaokuwa wako tayari kumsikia Mungu, watakaokuwa tayari kutii. Kuna wengine pamoja na kutakasa hizi siku 7 za maombi ya East Africa, wengine wamekataa kushiriki. Kwa nini wamekataa kushiriki? Wengine sio kwamba amekataa, yani haoni umuhimu ndio kukataa, anaona kama ni jambo la kawaida. Nataka nikwambie, kwa kuwa umeona kawaida, utabaki kuwa wa kawaida. Ungeona si wa kawaida, ungeona hili jambo la maombi si la kawaida, usingekuwa wa kawaida. Kila kitu kinapokuja kwako usikichukulie kikawaida, kichukulie kwamba si cha kawaida, na wewe hautakuwa wa kawaida. Haleluya! Na kusii kwa jina la Yesu, chukulia kitu kwamba hiki sio cha kawaida na wewe si wa kawaida. Ukitembea kama mtu ambaye sio wa kawaida, lazima mambo yako yabadilike, lazima taarifa zako zitachange, lazima mafanikio yako yatachange, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Lakini kama hizi siku 7 umeziona ni za kawaida, umeona ni maombi ya kawaida, hata siku moja hujashiriki, unakula asubuhi mpaka jioni, na wakati wa ibada tunapoendelea kuhubiri, wewe mawazo yako yako mbali. Nataka nikwambie mpendwa wangu, neema ya Mungu ikusaidie, neema ya Mungu ikushike. Nataka niseme na wewe kwamba neema ya Mungu itembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaomba? Labda nizungumzie nguvu, maana ni kichwa changu cha somo kinasema nguvu ya maombi. Nguvu ni nini? Ni kitu ambacho kinajizalisha chenyewe. Yaani nguvu ni kitu ambacho kinajizalisha chenyewe, ambacho hakichunguziki na wala hakielezeki. Mtu anaposema nimeishiwa nguvu, maana yake hawezi tena kusimama au hawezi tena kubeba chochote. Mwili umenyong'onyea. Hiyo nguvu haionekani kwa macho, unamuona mwili lakini nguvu haionekani. Sasa nguvu ninayoizungumzia ni nguvu ya maombi ambayo inaweza kuingia mahali popote ambapo haiwezi kuzuilika. Nguvu ya maombi inaweza kutoka hapa ikaenda kufanya jambo Mbeya na ikarudisha majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maombi inaweza ikatoka hapa ikaenda kufanya jambo Kenya na ikarudisha majibu. Nguvu ya maombi inaweza ikatoka hapa, inaweza ikaenda kufanya mambo Uganda, au niseme hapa Uganda ni karibu, inaweza ikaenda kufanya mambo Marekani na ikarudisha majibu, kwa sababu nguvu ya maombi inatembea kwa nguvu kama sijui nielezeje. Nikisema upepo, upepo labda sijui unaweza ukazuiliwa, lakini upepo hauzuiliwi. Yaani nguvu ya maombi inaenda kama pumzi fulani, kama hewa. Hewa inavyoweza kusambaa. Kuna wakati mtu wa hewa chafu ikitokea, likipita gari la taka, hauwezi hata ungeziba pua, harufu unaisikia.
Hata ungefunga vioo huko kwenye gari yako private, ukafunga vioo tinted, hewa utaisikia, kwa sababu ile ni hewa. Harufu ile inavyotoka inatoka kama hewa. Ndivyo nguvu ya Mungu inavyopita. Nguvu ya Mungu, tunapoomba Mungu, kwa nini nasema inaweza ikatoka hapa ikaenda Mbeya au ikaenda Iringa ikafanya kitu na ikarudisha majibu? Inaweza ikaenda Mbeya na ikarudisha majibu. Kwa nini nasema inaweza ikaenda Mbeya ikarudisha majibu? Mimi nipo hapa Dar es Salaam, ninapomwombea ndugu yangu aliye Mbeya, tena Mbeya kule kijijini Igale, nitolee mfano bibi yangu mzaa mama yupo kule Igale. Ninapoanza kumwita Mungu anapokuwa anaumwa, nikimwambia Mungu nalituma neno lako pale bibi alipo, alizuiliwi na mchawi. Nguvu ya maombi haiwezi kuzuiliwa na mchawi. Nguvu ya maombi haiwezi kuzuiliwa na mwanasiasa yoyote. Nguvu ya maombi haiwezi kuzuiliwa na mwanaintelijensia yoyote. Inawezekana ikazuiliwa kombora lililotegeshwa likaipiga ikulu ya Kenya, wakaliona kwenye satellite likapinduliwa. Lakini nguvu ya Mungu inaweza ikatoka hapa ikaingia mpaka gerezani ikamtoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maombi huwa ina uwezo wa kuzalisha. Tena nikwambie, nguvu ya maombi haijawahi kushinda. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ninaposema nguvu ya maombi, rafiki, mwanamke mwenzangu, kijana, binti, unataka mchumba, ongeza kasi ya nguvu, tafuta nguvu ya maombi. Ingia kuitaka nguvu ya Mungu, ingia kutafuta nguvu ya maombi kwa kuomba, kwa kumlingana Mungu. Nguvu ya maombi itatafuta mchumba wako, hata kama yuko Marekani ataletwa, hata kama yuko Arusha ataletwa, atakutafuta, uwe Kenya, uwe wapi, utaletewa, kwa sababu nguvu ya maombi inasaka, inatembea, inatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya maombi lazima yaombwe kwa mpango wa Mungu. Kwa nini tunasema maombi lazima yaombwe kwenye mapenzi ya Mungu? Maombi yana nguvu yakiombwa katika mapenzi ya Mungu. Yohana wa kwanza 5:14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Yani tukiomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu tunapewa. Na ndio ujasiri tunayopata, ujasiri kwa kuwa tumeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Siku 7 hizi omba, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu, omba sawasawa na makusudi ya Mungu. Mungu atakutokea, utele utakuingia wewe. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Kwenye kazi yako kutatembea utele, kwenye biashara yako kutatembea kibali, kitatokea kwenye ofisi yako, utatambulishwa upya kwa sababu ya nguvu ya maombi. Umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini jambo lingine, kwa nini Mungu anataka tuombe kwa mpango wa Mungu? Kumbe kuna maombi yasiyoombwa katika mapenzi ya Mungu. Sasa tunahitaji kuomba mapenzi ya Mungu yathibitike. Nitoe tu mfano mdogo. Mtu anaweza kaanza kuomba mume wa mtu, mke wa mtu afe ili yeye aolewe na yule mchungaji au na yule baba. Anasema yani yule mzee wa kanisa pale kanisani, naomba Mungu muondoe yule mama katika jina la Yesu. Kwanza aendane na yule baba, muondoe. Nikwambie maombi hayo hayajibiwagi. Omba tu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Omba kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini mbili, maombi haya yaombwe kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie maombi haya yasiombwe nje na jina la Yesu. Omba kwa kutumia jina la Yesu. Yohana 14 mstari wa 13 na 14. Nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Kumbe tukiomba kwa jina la Yesu Mungu atalifanya, sio kwa jina la vitambaa, sio kwa jina la mafuta, sio kwa jina la keki ya upako, sio kwa jina la Dani, sio kwa jina la Elia, sio kwa jina la Elishadai, kwa jina la Yesu, sio kwa jina la nabii fulani. Hapana, tuombe kwa jina la Yesu. Tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, alafu tukaomba kwa jina la Yesu, nataka nikwambie majibu yako yako peupe. Nataka nikwambie maombi haya yana majibu. Utele utakutokea, utele utainuka, utele utapokea, kwa kuwa umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu anatutaka tuombe katika jina la Yesu. Kwa hiyo si kwa jina lolote. Anasema tumepewa jina, tumekirimiwa jina kubwa lipitalo majina yote chini ya jua. Hatuna jina jingine tuliopewa zaidi ya jina la Yesu.
Kwa hiyo tunapoingia kumuomba Mungu, tunapoingia kutaka mambo yetu yaende vizuri mwaka huu, unataka mambo yako yabadilishiwe, unataka kubadilishiwa nafasi, unataka kurudishiwa kilichoibiwa, unataka kubadilishiwa huduma, viwango vya huduma, unataka utele wa uchumi wako, biashara zako, maisha yako yaongezeke, kila kitu kiende kwa utele, lazima uombe kwa jina la Yesu. Hatuna jina jingine tulilopewa. Tusidanganyike. Kuna wengine eti, kuna mmoja alikuja hapa ananiambia, mimi nikiweka kitambaa tu hiki nimepewa na nabii, mambo yanatokea. Maombi ya kukopi hayakusaidii. Alafu nikwambie, maombi ya kuadhima hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni mtu wa kuombewaga tu, utafuniwe utafuniwe umeze. Rafiki, nataka nikwambie, utamezeshwa na matango mwitu, yatakusumbua. Tafuta mwenyewe nguvu ya Mungu, na Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, kwa maana kila aombaye, sio kwa maana kila atumiaye kitambaa, kwa maana kila aombewaye. Hapana, una nafasi ya kuombewa, lakini una nafasi ya kuomba wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba kwa jina la Yesu. Lakini la tatu, kwa nini tuombe katika mpango wa Mungu? Maombi haya tuombe kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi 7 za maombi, kongamano la maombi ya utele, amini kwamba Mungu yupo karibu na wewe. Kama unaamini kwamba Mungu yuko karibu na wewe, utaelewa. Katika Yeremia 29 mstari wa 12 anasema, nanyi mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza, tena mkinitafuta, mstari wa 13, tena mkinitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, kumbe anatusikiliza. Sasa niambie, wewe unayetaka kila siku uombewe, anakusikiliza wewe, anamsikiliza yule anayemkuombea? Naomba ingia mwenyewe kuomba usikilizwe na Bwana. Ingia mwenyewe kumtaka Bwana akusikilize. Ingia mwenyewe kumtaka Bwana akuhudumie. Ingia mwenyewe kumtaka Bwana afanye jambo. Bwana yupo kazini. Haleluya. Naomba, maombi yana nguvu ya kumfadhili mtu. Maombi yana nguvu ya kufuta ubaya. Maombi yana nguvu ya kufuta kila taarifa mbaya. Historia mbaya ya kutoolewa kwenu itafutwa na maombi. Historia mbaya ya kuolewa na kuachika itafutwa na maombi. Historia mbaya ya kusemwa vibaya itafutwa na maombi. Historia mbaya ya kutooa itafutwa na maombi. Historia mbaya ya kutofanikiwa kwenu, yawezekana kwenu hakuna hata mwenye kazi, hakuna hata aliyesoma hata mmoja. Futa watoto wako wasome. Futa kwamba mimi katika jina la Yesu watoto wangu watasoma na lazima watoto wangu waingie serikalini. Ni maombi yako, ni maombi yangu. Bwana tutokee, Bwana tutendee, Bwana tujaze. Lakini Ezekiel 22:30, Mungu anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, lakini hakumuona. Mungu anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta mtu. Uwe wewe rafiki, uwe wewe mpendwa wangu, uwe wewe ndugu wa East Africa, uwe wewe Mganda mwenzangu, uwe wewe Mkongo mwenzangu, uwe wewe Mkenya mwenzangu, uwe wewe Mtanzania mwenzangu, uwe wewe Mnyakyusa mwenzangu, uwe wewe Mpare mwenzangu, uwe wewe Mnyalu mwenzangu. Yesu anatafuta mtu, hajawahi kutafuta watu, anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Boma likianza kuharibika, wewe simama ukalijenge kwa jina la Yesu. Tunalijengaje? Anatafuta mwanamke mwenye maombi, anatafuta binti atakayesimama kuomba, anatafuta kijana atakayesimama kuomba. Boma ni taifa letu. Anatafuta mtu atakayesimama boma letu lisiharibiwe. Anatafuta mtu atakayesimama taifa letu lisiharibiwe. Taifa hili litalindwa na wana maombi. Taifa hili litalindwa na nguvu ya maombi. Halitalindwa kwa liturujia, halitalindwa kwa uganga, halitalindwa kwa nguvu za giza, halitalindwa na uchawi. Taifa hili litasimamishwa na damu ya Yesu, lakini litalindwa kwa watu wanaoomba Mungu, litalindwa na watu wanaomtafuta Mungu, litalindwa na watu waliojizili, wanaotafuta amani ya Tanzania, wanaotaka Tanzania iwe na utere wa utulivu, wanaotaka Tanzania iwe na utere wa amani, wanaotaka East Africa iwe na utere wa amani. Watasimama wakizuia vita, maana jambo baya linazuiwa na wanamaombi, jambo la uharibifu linazuiwa na wanamaombi, na mwanamaombi ndiye Mpewa taarifa ya kuzuia mabaya kwenye nyumba yake. Mwana maombi ndiye mpewa taarifa wa kuzuia uharibifu. Nataka nikwambie, zuia mabaya kabla yaja kufika kwa watoto wako. Nataka nikwambie, zuia mabaya kabla yaja kufika kwenye ndoa yako. Nasema na mtu wa East Africa, nasema na Mtanzania, nasema na Mganda, nasema na Mkenya. Wewe unayenisikiliza, Bwana aseme na wewe. Bwana akupe ufunguo, Bwana akupe neema, Bwana akupe kutambua ya kwamba umepewa nafasi kwenye kongamano hili la siku 7, la kongamano la maombi, ya kwamba Bwana anataka usimame mahali palipoharibika. Bwana anataka ufute historia mbaya kwenye maisha yenu. Bwana anataka ubadilishe mfumo mpya. Nataka utengeneze kule kupungukiwa, ukiingia kwenye maombi kunaisha. Kule kuishiwa, ukiingia kwenye maombi kunabadilishwa. Upo mkono wa Mungu kukuvusha, ipo neema ya Mungu kukutoa, ipo neema ya Mungu kukuinua, ipo neema ya Mungu. Ninasema katika jina la Yesu, neema ya Mungu kukuvusha ipo, neema ya Mungu kukutoa kwenye uharibifu ipo, neema ya Mungu kukutoa kwenye maangamizi nasema ipo, na inatokea kwenye maombi. Haleluya, inatokea kwenye maombi. Haleluya. Nataka kuona vijana wanaosema mwaka huu sio mwaka wa kulala, watafunga hata pasipo kuambiwa kufunga, wataomba hata wasipoambiwa kuomba. Nataka kuona mabinti ambao watasema nitatenga muda wangu wa kuomba. Nataka kuona wamama ambao watasema nitatenga nafasi yangu ya kuomba. Nataka kuona wababa na wachungaji ambao wanasema niko tayari kumlingana Mungu, niko tayari kuitafuta nguvu ya Mungu ili kanisa langu liwe na nguvu, ili watu wangu wakija kanisani wafunguliwe. Mungu anatafuta watu walio tayari. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipoharibika, atakayesimama mahali palipobomoka. Ninajua ninasema na mtu, Mungu anasema na mtu mmoja tu hapa. Mungu anazungumza na wewe, Mungu anazungumza na wewe baba. Tengeneza, tengeneza mambo ya nyumba yako ili Mungu akutumie. Tengeneza mambo ya maisha yako ili Mungu aseme na wewe. Tengeneza yaliyoharibika ili Mungu akukarabati. Haleluya. Oh, rika Mariamo rekemeseta rabori andaya. Mungu anasema anatafuta mtu, anatafuta mtu, anatafuta mtu, anatafuta mtu. Oh, haleluya, haleluya.